Bangala Juma wapo sana Yanga. Naam, hatimaye wachezaji wawili wa Yanga SC Juma Shaban Soda Bemba na Yannick Bangala Litombo wameongeza mikataba ya kuendelea kuitumikia timu hiyo mpaka mwaka 2024. Bangala na Juma wote wameongeza mkataba wa mwaka mmoja ambapo ule wa awali ulitarajiwa kumalizika mwaka 2023. Akizungumza nasi, meneja wa wachezaji hao Faustin Mukandila alisema baada ya uongozi wa Yanga kufurahishwa na viwango vyao, wameona bora kuwaongezea mikataba. Na nukuu kile ambacho amekisema Bwana Faustino Mukandila, anasema wachezaji wangu wameongeza mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Mikataba yao ilikuwa ikimalizika mwishoni mwa msimu ujao. Mara baada ya kuongeza, sasa watakuwa na misimu miwili mbele. Yanga wamefurahishwa na huduma za wachezaji hawa baada ya kufanya vizuri kwa msimu mmoja waliokuwapo hapa. Nasi tunafurahia kuona kila kitu kimekaa sawa. Kwa sasa ni muda wa vijana kuendelea kufanya vizuri tena ndani ya Yanga. Alimaliza kunukuu hivyo Bwana Faustino Mukandila ambaye ni meneja wa Juma Shaban pamoja naye Yannick Bangala. Lakini katika hatua nyingine, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweka wazi kwamba hautarudia makosa na umeshtukia jambo hususan katika michuano ile ya kimataifa ambapo msimu uliopita walitolewa katika hatua za awali hususan baada ya kukosa huduma za baadhi ya wachezaji wao nyota kutokana na kuchelewa kwa hati zao za uhamisho kwa maana ya ITC. Sasa kuelekea katika dirisha hili la usajili ama kuelekea kuanza kwa msimu ujao wa 22-23, uongozi wa Yanga umesema hautaki kurudia makosa na wakati huu unataka kuhakikisha vibali vyote ama hati zote za kazi ama uhamisho za wachezaji waliowasajili zinafika mapema kabla ya kuanza kwa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa maana ya michuano hii ya CAF. Akizungumza nasi, mmoja ya viongozi ambao pia hakutaka jina lake litajwe kutokana na kutokuwa sehemu ya usemaji ndani ya kikosi hicho, lakini akiwa ni mtendaji miongoni mwa watendaji wakubwa, alisema safari hii wamejifunza kutokana na makosa na watahakikisha wanakamilisha vibali vya wachezaji wote ili wafanikiwe kushiriki mashindano hayo ya kimataifa bila vikwazo vyovyote. Nitanukuu kile ambacho alikisema. Anasema msimu huu hatutakubali kufanya makosa kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita ambapo kuna baadhi ya wachezaji wetu walikosa ITC zilizowafanya kushindwa kushiriki michuano ya kimataifa. Msimu huu tutahakikisha tunafanya kila kitu kuhakikisha mapema vibali hivyo ama hati hizo za uhamisho wa wachezaji wote, na tayari kuna baadhi yao ambao tumekwisha kukamilisha na wengine tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunakuwa tayari na vibali hivyo mapema kabla ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika haijaanza. Nikukumbushe tu kuwa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu Yanga wanatarajiwa kuanzia tena katika hatua za awali, ambapo mashindano ama mechi za awali za hatua hiyo zinatarajiwa kuanza kupigwa mwezi Septemba mwaka huu. Yanga imekamilisha usajili wa wachezaji watano wa kimataifa ambapo yupo Stefan Aziz Ki, Gael Bigirimana, Bernard Morrison, Joyce Lomalisa, lakini pia yupo Lazarus Kambole. Hao ndio wachezaji waliokamilisha usajili wao ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu wa 22-23. Nikukumbushe pia kuwa wapinzani wakubwa wa Yanga na watani zao Simba, wao wataanzia katika hatua ya kwanza.